Nikinyamaza siko salama, nikiongea siko salama. Ni bora niongee kupinga uovu na dhuluma kuliko kukaa kimya, kuliko wewe uliyekaa kimya. Wewe uliyekaa kimya usizani uko salama, hauko salama wewe uliyekaa kimya. Bora mimi ninayeongea na kupinga uovu, mimi huenda niko salama, hata nikifa maneno yangu yataendelea kuishi, yataendelea kuishi na kuuambia ulimwengu, kuliko wewe ambaye ukifa unakuwa umepotea jumla, unakuwa umepotea jumla, na wanadamu wengine hawawezi kujua kama ulishawahi kuwako duniani. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niwaonye wote, watu wote wenye huruma za kishetani ambao inaonekana kana kwamba wananihurumia sana kwa hiki ninachokifanya, ni kama wananionea huruma sana, hawataki niangamie, hawataki nife, hawataki nipotee, wanataka niendelee kubaki duniani, kuendelea kuishi. Mimi nikiwazumu hao watu naona wamefunikwa na huruma za kishetani. Ni watu gani hao? Ni wale watu ambao wananizuia nisifanye lile jambo nililotakiwa kufanya. Wanapambana sana kunizuia ninapoupinga uovu, ninavyowatetea wanaoonewa. Huyo mtu anainuka anasema, kaa kimya, hata wewe watakupoteza. Nyamaza, hata wewe watakupoteza. Ukiendelea kuongea hayo watakuua, watakuteka, watakupoteza. Mimi nakuona wewe ni shetani, ni shetani kabisa wewe. Wewe una huruma za kishetani na unatumwa na shetani, unatumiwa na shetani. Unayeniambia ninyamaze nisifanye kile nilichotakiwa kufanya. Hata Paulo aliwaambia watu hao pale nabii Agabo alipochukua mshipi wa Paulo anaufunga kiunoni, anasema mtu mwenye mshipi kama huyu ndivyo atakavyofanyiwa Yerusalemu akienda. Watu wakaanza kumsihi Paulo asiende Yerusalemu ili akatimize kusudi lake, ili akafanya alichotakiwa kufanya. Wakaanza kumuonea huruma kusema usiende. Paulo akasema kwamba mnafanya nini kunivunja moyo? Mimi licha ya kuteswa ni tayari hata kufa, kikubwa nilitimize kusudi nililoitiwa kwalo. Wewe mimi ndo nitakayeenda na wewe, ambaye utakuwa ukinisapoti, utakaye kuwa unaona kwamba ninalolifanya ni jema, ninatetea utu na ubinadamu, napinga uovu. Kifo hatukiepuki kwa kuto kufanya tulichotakiwa kufanya, bali kifo tunakiepuka kwa kufanya tulichotakiwa kufanya. Ukisoma katika maandiko hapa, maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 9 na ule mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Ni mtu gani atakayeiponya nafsi yake? Ni yule mtu ambaye anaogopa kufanya alichotakiwa kufanya. Anapoziona hatari, kwa kuziogopa hatari ambazo zinamkabili pale anapokuwa anafanya kile alichotakiwa kufanya. Kuna hatari anaziona, anaona gereza hili hapa, anaona kifo hiki hapa. Akiviona vile vitu anarudi nyuma, anaacha kufanya kile alichotakiwa kufanya kwa sababu ya zile hatari anazoziona. Huyo ndiye anayepambana kuiponya nafsi yake, lakini ujue kwamba anaiangamiza. Mimi najua huyo mtu anayeogopa kufanya alichotakiwa kufanya eti kwa kuogopa hatari, kwa kuogopa kifo, huyo anaiangamiza nafsi yake. Sio wote wanaokufa duniani ni wale wanaopinga uovu, wanaofanya walichotakiwa kufanya. Hapana, wengine kifo kiliwakuta akiwa amelala, alikuwa hana ugomvi na mtu, alikuwa akemei uovu popote, lakini kifo kilimkuta pale pale. Hao wanaotaka kusalimisha maisha yao, mwingine anasema hey, mimi mdomo unisukume kula tu chakula, lakini mimi kuongea sitaki, unisukume kula chakula. Kuna wengine kifo kiliwakuta wakiwa wanakula chakula. Kwa wewe huwezi ukakiepuka kifo, wewe kufa utakufa, hakuna ambaye ataishi milele. Hakuna mwanadamu ambaye ataishi milele. Kufa utakufa tu, hata kama usipofanya ulichotakiwa kufanya utakufa tu. Ni bora ufanye ulichotakiwa kufanya, hiyo itakuwa heri kwako. Wewe ndiye utakaye kiepuka kifo. Hata kama ukifa kifo hiki cha kimwili, lakini utaendelea kuishi. Wewe utaitwa shujaa, utaitwa mtetezi na mkombozi Wewe unayefanya ulichotakiwa kufanya bila kujalisha hatari utakazokutana nazo, bila kujalisha namna mbaya na za maumivu ambazo utakutana nazo, lakini bado utakuwa umefocus kufanya ulichotakiwa kufanya. Wewe ndiye ambaye utakiepuka kifo. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10 na ule mstari wa 28, anasema, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Huyo ndiye anayetakiwa kuogopwa, yule awezaye kuangamiza mwili na roho. Huyo ndiye anatakiwa kuogopwa, yule ndiye aliyetuagiza tufanye tulichotakiwa kukifanya. Huyo ndio wa kumtii. Kwa hiyo wa kumwogopa ni Mungu anayeweza kuangamiza roho na mwili, lakini mwanadamu sio wa kumwogopa. Mwanadamu anayeishia kuangamiza mwili tu, anaishia kuangamiza mwili, ndio uanze kumwogopa na kumtetemekea? Hapana, mimi nawaonya nyie wenye huruma za kishetani, acheni. Kama nataka uende na mimi ni sapoti, nitie nguvu, nitie moyo, niendelee kufanya. Na wewe ukiweza, unaweza uka back up yale ninayoyafanya, ninayoyanena, ninayoyatamka, unaya back up. Wewe mimi ndo nitaenda na wewe kwa kunitia moyo, kuniombea, kunitia nguvu. Lakini wewe unayekuja na vimaneno vya kishetani kwanza kunitiatia hofu na mashaka kwamba hata wewe watakuua, nyamaza, hata wewe watakupoteza kama walivyowapoteza wengine. Wewe hamna unachokifanya.